Labda nikushirikishe kitu kimoja ili uweze kunielewa zaidi. Katika forex market lazima ujue kitu kimoja ambacho ni special sana. Hakikisha unafata kile kitu ambacho market inafanya. Kwa mfano, angalia gap ambayo imeshuka hapo, sijui umenielewa. Gap ambayo imeshuka hapo. Ukiangalia hii market structure, ukiangalia market structure ya kwanza kabisa hii, ukiangalia market structure ya kwanza kabisa hii ili break, si ndio? Market structure ya kwanza kabisa ili break. Hii breakdown ya kwanza kabisa hii hapa kwenye hela ambayo nimepachora. Katika upande huwa tunaita break of the structure, yani price ili break then after ikarudi katika upande wa juu. Ilirudi upande wa juu ilikuja ika break ile the highest, I mean the lowest high ambao ni upande huu hapo, ukiangalia kwa haraka haraka ni hapa hivi, si ndio? Then after that hii price ukiangalia ili break kabisa ikaja huku juu. Kinachofuata hapo unatoka kufikiria kwamba okay, is time for the bullish market. Ukichukua Fibonacci yako kuna vitu ambavyo vinaweza vikakuchanganya, lakini ni vizuri pia kuvifahamu. Price always lazima ije katika upande wa equilibrium, ambapo hapa nimepachora kama unavyopaona hivi. Lazima price ije katika equilibrium, lakini kuna muda mwingine price inazidi inakuja mpaka upande wa 7, naamini 70 mpaka 79, sio, umenielewa? Ikishatoka hapo, kitu ambacho unatakiwa kufanya ili uweze kujua direction of the market, unaangalia ile the last lowest before the market went to the bullish trend, sio, umenielewa? Kwa hiyo mfano kama hapo unaona kabisa the last price ilikuwa ni hii. Kwa nini? Swali kwamba moja kubwa ni kwa nini? Kwa sababu ilikuja ika break, sio, umenielewa? Ilivyo break ikashuka ika retest ika respect ile ika respect, I mean ika respect the resistance zone, then ikaenda ikakuonyesha structure kwamba hii ni bullish market, sio, umenielewa? Ni bullish market, I mean bullish market, sio, umenielewa? Kwa hiyo kinachofuata hapo unakuja kutafuta sehemu ya entry. Entry zinatafutwa katika aina mbili au aina tatu. Ya kwanza kabisa lazima ujue equilibrium of the market iko sehemu gani, hilo la kwanza. La pili lazima ujue the latest lowest high, hiyo lazima. Kwa hiyo ukiangalia hapa simple tu, unakuja unaingia unachukua trade yako, then the market went for the right direction, si umenielewa? Market went to the right direction. Ukiangalia kwa haraka haraka utakuja kugundua kwamba kuna sehemu ambayo market ina break, umenielewa? Ina break always, lazima i break. Kuna sehemu ambayo ina break, lazima kuna sehemu lazima ita break, si umenielewa? Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba unaangalia ile the lowest and the highest katika huo muda ili uweze kupata entry. Ndio maana nakwambia kuna nyingine zinakuja katika upande wa 79, sio, umenielewa? Ukiachana na hiyo ukiendelea, ukiachana na hiyo ukiendelea, unaona kabisa hapa ni bullish market ime break the last, I mean the last highest, so imeendelea kwenda juu. Ukiendelea kuipima hivyo hivyo unapata entry. Kwa hiyo never go against the trend line. Kila market inakuonyesha hapa, huu mshale unapokuonyesha inakuonyesha kwamba ni bullish. Kwa hiyo cha msingi unatafuta discount price mpaka pale ambapo market itakuja ku break hii the lowest lower hii, ndio hapo unaweza kufikiria the other, yani unaweza kufikiria the other way, I mean the change of the structures. Unaweza kufikiria the change of the structures, kama ilikuwa ni bullish basi inakuwa ni bearish. Mfano mzuri ni kama hapa, umeona hii, ukija kuangalia ili break. Kwa hiyo hapo cha kwanza kabisa unajua kabisa kinachofuata ni nini, sio, umenielewa? Hivyo tu simple, ime break, then kitu ambacho nilikuwa nakwambia ndio hichi sasa, hichi hapa unakuta structure of the market inakuwa ni trend ni kubwa sana, yani ni ndefu kiasi kwamba price haiwezi tena ikaja ikarudi katika ili eneo, ikarudi tena upya katika ili eneo, sijui umenielewa? Kwa hiyo kinakuja kutokea ni kwamba Price lazima itakuja katika upande wa equilibrium, then ndo after itaanza kushuka. Sasa kati inashuka, cha msingi unachokifanya wewe ni kutafuta equilibrium market tu. Ukiangalia hapo unaona kabisa equilibrium market unazipata tu, umeona equilibrium market unazipata tu, zinakuwepo yani. Haya, ukija tena hapa ukiangalia kwa haraka haraka unakuta tena kuna equilibrium market, lazima utaipata tu hii hapo, umeona equilibrium market utazipata tu. Hii hapa ilikuwa break of structure, ilikuwa iko hapa. Ukipima unakuta kuna hii candlestick ambayo ni green ambayo iko inaonyesha opposite direction ambayo ni OTC, unaikuta hii hapa, umeona. Yaani hivyo ndo market inaenda, ni tabia yake ndio iko hivyo hivyo na ibadilikaje. Kwa hiyo cha msingi wewe usiende against hata siku moja.